Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa BOSONGO CHITUKA. Hapa ni mahali ambapo tunafanya uchanganuzi wa masuala ya siasa. Pia tunafanya uchanganuzi wa mambo tu ambayo labda kama wewe mpenzi mtazamaji unaweza kuwa ukiyatamani kuyasikia ama kuyajua kwa undani. Na siku ya leo niko hapa katika milima ya Ruiru. Niko pale Ruiru sasa hivi. Na mpenzi mtazamaji, kuna mambo ambayo ni ya kuchekesha, ni ya kuhuzunisha na ni ya kushangaa. Mambo ni mambo gani hayo? Nilikuambia kwamba unaweza amka upate kwamba umelala yeye kwako, umelala kwa nyumba yako, lakini ukiamka upate uko Indian Ocean katikati. Uko kutoka kwenu 500 kilometers from Indian Ocean ama 1000 kilometers from Indian Ocean, lakini ukiamka asubuhi unajipata uko katikati mwa Indian Ocean na ulala ukiwa kwenu, na unajua tu ulilala ukiwa kwenu. Hii ni Kenya. Kenya ya mambo mingi. Kenya mahali ambapo unaweza zungumza kile ambacho unataka. Freedom of expression iko juu. Sasa actually waandamanaji waalika wa Gen Z wamekuwa wakiandamana na mambo ambayo wakiwa wakiulizia uongozi wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa naye Rais mtukufu William Samoei Ruto, daktari PhD, stop abduction, lower cost of living and accountability, good governance in his administration. Jana rais ametoka amesema kwamba wale ambao wanaandamana na wale ambao wanaingia katika vituo vya polisi, wale ambao wanatishia maaskari wapigwe marisasi kwa miguu. And actually Kenya syllabus inakimbia sana. Na Gen Z wameingia mitandao wamesema wameweka mapicha za watu ambao wamepigwa marisasi wakiwa na wheelchairs, wakiwa na cripples. Kenya syllabus inaenda mbio. Rais William Ruto, one thing yenye unastahili kujua leo, Gen Z hawaogopi kifo. Actually hawaogopi kifo. Hiyo nayo, hiyo ndio kitu ya kwanza unastahili kujua, hawaogopi kifo. Na hiyo kitu yenye ulisema jana eti Rais Mwai Kibaki, Rais Uhuru Muigai Kenyatta na ati hao vijana wote walikuwa na kazi, hatutaki kujua. We rais, we mwenyewe ulisema in a year utakuwa umetengeneza kazi, ajira kwa vijana, nafasi ni milioni 1. Hii ina maana kwamba vijana milioni 1 watapata kazi. Jana nimesikia ukisema kwamba hiyo kazi unatoa wapi ya kupatia vijana? Kwani hao vijana wote ambao wanaandamana? Let me tell you Mr. President, if you can see this video, people are judging you with your promises. So Mr. President, no one is asking you kitu yenye huku promise. Ni kama mzazi akuahidi kwamba ukipata A plain nitakununulia iPhone Pro 15 na upate hiyo A plain asinunue. You will continue asking until akununulie because it is a promise. Hakuna mwenye alipromise ina ati atatoa 100 1 million Jobs kwa vijana. Na kitu unastahili kujua kwamba, Mr. President, these youths, Gen Zs, they don't fear askaris. Ukiongea sasa ndio watashikwa vizuri. And actually, I don't know. Askari atapiga mtu risasi, ye mwenyewe ndiye atapatikana huko koti. Sijui how it will be happen, but ye mwenyewe ndiye atasimama pale kotini. Gen Zs, they are asking a very simple question. Good governance, stop abduction, lower cost of living, accountability of your government. Jana Gachagua amekuambia kwamba wao hawataki wakutoe uongozini, no. Tulia, wanataka kutoa kupitia ballot paper. And actually, let me tell you, Mr. President, this time round, if you cannot change, if your government cannot change, if your government cannot fulfill the promises, utaona tsunami yenye hujaiona. Utaona tsunami. Wallahi, utaona tsunami. People are very serious. Actually, people are very serious. Watakutoa. Sijui itakuwaje, lakini utatolewa. So the best thing is fulfill your promises. Stop abduction. Lower cost of living. Na mambo yote yatafanya nini? Yatakuwa sawa. Thank you for watching BOSONGO CHITUKA, and may God bless you. Continue subscribing, commenting and sharing so that we can grow as BOSONGO CHITUKA.